Sasa mimi mwaka gani nitatumia simu ya tachi? Yeah. Yaani miaka yote na kiswaswadu. Mwaka gani nitaiona dunia? Yeah. Si mwaka gani si nitatumia tachi? Ila kwa kweli
Kumekucha mzee kwa malalamiko.
lazima nilalamike mwanangu. Ila kwa kweli nalalamika mwanangu, sina nyama.
Heshima yako baba.
Marahaba mwanangu. Mwanangu sina nyama.
Kumekucha baba na makucha yake.
Baba siku hizi naona unanawiri unapendeza pendeza babangu.
Shapu linakuja kuja sasa mambo si mabaya.
Eh?
Mwanao nimepata kazi.
Masiala we.
Mama yangu mmoja.
Ndio maana kumbe mwanangu unapendeza, umekuwa bonge la shalo.
Nafanya kazi kwenye AC.
Acha we. Kumbe kusomesha mtoto mali.
Na umenisomesha kwa shida.
Sana.
Sasa hizi wakati wako wa kulala, hizi sharubu sharubu zote tunazipaka blichi la Kikongo.
Yeah. Bebe nangu. Jamani mwanangu sina nyama jamani. Ananifurahisha.
Kwa baba hapa nimetoka.
Wewe utokelezea baba uko vizuri. Umekuwa bonge la shalo. Yeah.
Kazi hiyo.
Ila baba sina nyama mwanangu uko vizuri. Nalalamika mwanangu hapa sina nyama kwa sababu gani? Nasema kila siku na kiswaswadu. Kila siku na kiswaswadu. Naona bwana, ndini nitatumia na mimi kuangalia dunia.
Hapo nitakubadilishia simu kubwa kwa sababu mpaka vidole naona vimeota sugu ujue baba.
Kiswaswadu iko.
Yaani mimi nitakufanyia mpango. Sasa mwanao nimepata kazi kwenye AC.
Ai, kwa kazi gani?
Sasa mimi fundi simu.
Hata we.
Tena ofisi yetu ni expensive.
Yeah.
Sio lokoloko. Wanakuja watu wakubwa tu.
Sepesibu, hiyo sepesibu naelewa sepesibu. Nini maana sepesibu?
Yaani
Ofisi yenu ile ile sepesibu.
expensive.
Ndio nini maana yake?
Yaani hadhi ya juu. Natengeneza simu za mawaziri.
Ndio hiyo sepesibu hiyo. Mwanangu, safi sana mwanangu.
Expensive.
Uko vizuri ndio kusomesha mtoto ndio la duniani. Nimekusomesha kwa tabu mwanangu.
Umenisomesha kwa shida sana.
Sana mwanangu, kwa shida mno.
Umeuza togwa, jamani.
Nimegema tembo. Unaona bwana, nimeuza mpaka ugimbi kwa ajili yako.
Yote kwa ajili yangu. Na mtoto mwenye mmoja tu kama mdomo.
Ndo habari ndo hiyo. Na mimi ninapokupenda mwanangu, ila kwa kweli. Basi baba ubarikiwe sana.
Kwa raundi nikichukua nataka nikapange.
Unatafuta chumba chako mwenyewe.
Naona nimekuwa na mimi kidogo.
Na kweli umekuwa mwanangu. Umekuwa kweli.
Kidogo huko ni amina amina huko bwana.
Yeah, bebe nangu ushaanza. Baba kwanza jimiliki kwanza maisha yako vizuri. Ukishajiweza mwanangu, mambo mengine yatafuata, sawa?
Ndio. Sawa, dua zako tu baba.
Au sio? Mwanangu sina nyama.
Na napambana baba.
Nakuaminia mwanangu sina nyama. Haya baba.
Ngoja niende kazini.
Nenda kazini mwanangu.
Nikirudi tutaongea vizuri.
Haina shida. Yeah. Bwana we. Mwanangu sina nyama huyo. Huyo ndo sina nyama kingwendu. Kusomesha mtoto ndo la duniani. Nakula matunda sasa hivi. Somesheni watoto. Acheni la duniani, mnaendekeza la duniani na starehe tu. Somesheni watoto. Kula kunaga mwisho. Yeah. So naona mwenzako naneemeka. Mwanangu sina nyama. Habari ndo hiyo. Kachakalike mwanangu sina nyama. Ndo matunda kusomesha hayo. Yeah. Ubebe nango. Jina kampa mwalimu bibi yake sina nyama. Kakuwa na jina lake mpaka sasa mwanangu kakuwa na jina lake. Yeah. Mungu amjalie mwanangu. Haki ya Mungu. Kapata kazi kusomesha watoto bwana ndio la duniani. Sio mtoto kapata kazi na nzuri kabisa kwenye kazi ya IC. Yeah. Bebe nango. Somesha mtoto. Acha ubaili. Unawaza mapenzi tu muda wote. Acha starehe. Somesha mtoto. Yeah.
Jirani.
Niambie ni sauti.
Sasa hivi jirani.
Bwana la duniani mwana wangu.
Pole na majukumu bwana.
Alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hongera jirani yangu.
Hongera nini tena?
Ina maana utambue jirani au?
Hongera bibi, mimi haja kubwa ninapata, haja ndogo ninapata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila siku ya Mungu namshukuru Mungu wangu. Ninachokipata namshukuru Mungu.
Sawa jirani, mwanao sina nyama, kachukua bonge la jiko nakwambia.
We masiala we.
Serious.
Sina nyama huyu mwanangu.
Huyo mwanao sina nyama unayemtambua wewe.
Kachukua jiko.
Bonge la jiko na kawafunika watu wote walianza kwanza, yani watu wote walianza kuona jua. Kawafunika.
Ye. Sina nyama huyu mwanangu mie.
Jamani jirani, haona nataka kunijoki.
Kachukua jiko.
Sina nyama kachukua bonge la jiko, katufunika hata sisi tulianza kuona jua.
Bwana wewe Kisauti bwana, hebu ongea ukweli ndugu yangu. Mwanangu Sina Nyama ndo kapata kazi juzi juzi hapa kwa raha zake, fundi simu. Achukua jiko bila kunitambulisha mimi baba yake kweli? Kweli achukua jiko mwanangu bila kunitambulisha mimi kweli?
Jirani yangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mwanao Sina Nyama kawafunika watu wote walianza kuona jua.
Bwana.
Hongera sana kwa kukuza.
Kweli lakini umemwona kwa macho yako?
Serious jirani. Kwa macho mawili.
Bwana Sina Nyama huyo.
Sina Nyama huyu.
Kweli mwanangu amekuwa.
Umekuza baba.
Kweli nashukuru bwana Kisauti.
Jirani hongera.
Na wewe huwezi kuniongopea.
Asante jirani.
Haya baba. Jamani Sina Nyama kukachukua jiko. Bila mimi kujua jamani. Kweli mwanangu dume limekuwa. Hongera sana mwanangu Sina Nyama. Ye, haya ngoja tuone.
Kwi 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 nitalia, kwi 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 kiniachilia. My God, oh, I'm crazy for you. Oh my God, oh, I'm crazy for you. Zunguka, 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 ti ti, nasema zunguka, zunguka, zunguka.
Mama, habari?
Mzee Kingwendu.
Nasikia zunguka, zunguka. Nikasema mara ikizunguka kweli au ni kizunguzungu.
Kizunguzungu hicho wapi bwana we Zuchu mambo yake hayo.
Wewe mtoto Zuchu na anatoa vitu vipya.
We haya we.
Mtoto uko vizuri yule.
Hiyo kwi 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 nitalia.
Benango.
Vipi mzee upo?
Safi nipo ndugu yangu, umetulia kwenye mjengo wako hapa.
Nimetulia, sina shaka la presha, nakula kihewa hapa safi kabisa.
Ndio inavyotakiwa.
Umeona eh?
Maisha mjengo.
Habari ndio hiyo.
Wazana amepanga huko anapata shida duniani.
Na utajitaji mtoto wa mjini hata mjengo una.
Haya bwana, hongera.
Ai, asante.
Unakula upepo.
Na sina shaka.
Unaninipa mwenzetu unatunyima nini?
Nikunyime nini? Basi tu nijipa raha mwenyewe kama hivi nazunguka peke yangu hapa maisha yanaenda.
Mishapuka nguruwe pole. Akipigwa analia nguruwe pole, akipigwa analia. Haki ya Mungu.
Unaanza hivyo.
Mwenzangu we.
Vipi lakini mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda sana.
Na uko kwa adimu.
Mambo mengi.
Umeona eh?
Mambo mengi.
Lakini katika mambo yako yote hamna kuna kitu kimoja unanifurahisha sana wewe mzee.
Kitu gani tena?
Huyu mwanao Sina Nyama pale mtoto umepata. Yaani pale mtoto umepata. Sina nyama, sina nyama kweli.
Jamani wewe mtu wa pili ujue.
Oh, mimi ndo nakwambia mzee Kingwendu. Yule mtoto alhamdulillah, mshukurie Mwenyezi Mungu, sio siri.
Akafanyaje?
Yaani Sina Nyama siku ile kwamba nimemkuta na jiko. Yaani mpaka sema huyu mtoto ana akili.
Haki ya Mungu jamani.
Tena ana akili.
Mwanangu Sina Nyama, Mungu akujalie jamani. Mtu wa pili tena mwana mama huyo.
Umeona? Yaani Sina Nyama mimi nimemkubali.
Kachukua jiko.
Kachukua jiko unavyokwambia. Yaani jiko jiko kweli, sio masiara.
Inshallah Mwenyezi Mungu mwanangu umjalie Sina Nyama jamani.
Umeona?
Mungu Baba we. Mwanangu kachukua jiko.
Ndio kachukua jiko.
Kwa mama mtu wa pili mara ya kwanza nimekutana na jamaa yangu kabisa wa karibu anaitwa Kisauti.
Ndio.
Kuna bwana mmoja hivi anafuga fuga nywele hivi.
Ndio yule Kisauti.
Kukutana naye tu mwanangu kabla ya salamu.
Nishamjua.
Hongera baba, hongera. Hongera mwanao Sina Nyama. Kachukua jiko.
Ndio.
Jamani mwe.
Yaani kwa mtoto mpaka akifikia hatua ile unamshukuru Mwenyezi Mungu, kidume kile cha maana, kidume kimetimia.
Ila mtoto siku hizi mbona amewahi mapema?
Hamna, hajawahi kuchukua jiko ile. Hamna, hajawahi.
Kwa vile ana kazi yake hapo, ana elimu yake.
Ndio vizuri kama vile ana kazi yake mwenyewe na elimu yake aka na jiko lalo kwa nalo, hata tabu hamna.
Haina shida. Jamani mwanangu, Mungu amjalie sana.
Sana mimi mwenyewe namwombea kila siku kwa Mwenyezi Mungu aendelee, yani aendelee vile vile, awe na akili.
Jamani.
Yaani ana akili.
Sana. Elimu ile mama, elimu ile.
Sikwambii. Umeona?
Unajua ukimsomesha mtoto unapata baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa, kabisa, na mtoto awi bongolala.
Alafu kingine, alafu kingine hivi mama samani.
Ukimsomesha.
Hivi humu ndani mwako kuna chumba humu?
Chumba. Ona kachumba.
Mwanangu huyo sina nyama.
Ai. Yaani aje hapa nikibaki chumba kimoja, haina hata shida. Aje nyumbani kwangu kama unavyokuona.
Mama hongera sana.
Haya, asante.
Mwana mwanangu kashachukua jiko. Hapa.
Yaani aje, pressure hamna, ndani kuna umeme, maji yapo humo, yeye tu.
Bwana aliniambia, oh baba, mimi sasa hivi nakaribia kukutoroka hapa, nataka nikatafute chumba nipange. Nikamwambia no problem na mwanangu, haina shida.
Ndio, ndio.
Na hivi nimethibitishia kachukua jiko basi safi.
Basi kama ndio hivyo, aje kwanza ana akili. Mazali kabeba jiko, akili anayemwambia aje.
Basi mwana mama usipangishe chumba hiki.
Sipangishi.
Au sio bwana?
Sipangishi.
Mwenga mpa hongera mwanangu.
Haina shida.
Ila mwanangu nakafanya vibaya. Anachukua jiko bila kunitambulisha na babake.
Asa kutambulisha namba ngapi? Si utaona tu wewe mwenyewe.
Au sio? Kwa hiyo kani surprise.
Yaani kakusurprise kweli, sio masiara.
Watu wanasema surprise. Yeah. Haya mama.
Haya, karibu mzee Kingwendu.
Hivi nilikuwa nakwenda huku.
Ulikuwa unaenda hivyo.
Nirudi tena nyumbani nikamwangalie mwanangu.
Kweli eh?
Nani atakuwa shauri kazini sasa hivi.
Basi haina hata shida.
Nione leo jiko la uchukua.
Yaani hata haina shida. Jiko zuri.
Wewe ulikutana naye wapi bwana?
Ah, mimi si nimekutana naye hapa barabarani.
Acha bwana.
Eh, ndio nakutana ngaika nalo jiko.
Ile gongo na jiko lake.
Ndio nangeka nalo. Kwani wewe jiko hilo vipi? Enda nalo nyumbani kaambia haya.
Acha bwana. Nzuri lakini.
Eh, zuri mimi nakwambia jiko basi yako.
Basi imeisha tena.
Wewe.
Ngoja nikamwangalie mkwe wangu nyumbani.
Haya nenda.
Asante.
Haya karibu bwana Kingwendu.
Haya, usipangishe tena chochote.
Karibu sana. Haina hata shida, sipangishi.
Nenda kuangalia jiko la mwanangu.
Haina shida, nenda kaangalie.
Mtoto kakua jamani.
Umeona eh?
Sasa kachukua jiko.
Oh, we haya we. Watoto sasa hivi hawachelewi.
Asante mama.
Mzee kapagawa huyu aliposikia jiko. Na ile midevu yake basi imekuwa kama ile black nani blush la kusagia kwenye viatu. Ai. Hatari.
Yaani mwanangu sina nyama kweli kabisa. Kachukua jiko. Kweli mtoto kakua jamani. Watoto wanakuwa haraka haraka mwaka huu. Si karudi kazini naye. Sina nyama. Mwanangu.
Na.
Hebu uko wapi mwanangu sina nyama? Mrudi kazini.
Nimerudi baba.
Hebu njoo tuongee vizuri mwanangu.
Ah, nimechoka.
Mwanangu. Hongera sana mwanangu sina nyama. Wewe kweli kidume.
Mie
Hebu niletee kwanza kitu cha kukalia kidogo hapo mwanangu tuongee vizuri.
sidi zenyewe baba umezivunja kwa tumbo lako.
Wewe niletee chochote mwanangu.
Chochote.
Mwanangu sina nyama kweli kidume. Okay.
Naam baba.
Haya mwanangu. Sina nyama.
Naam baba.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Uko vizuri.
Niitikia asante kabla sijaiuliza ya nini kwanza hiyo baba. Umekuwa na bashasha.
Yaani kila nikipita mwanangu mitaani kote, mwanangu kachukua jiko. Mwanangu kachukua jiko. Mwanangu bado mdogo, kachukua jiko vipi? Akikona hata mtoto wa kiume kashakuwa na videvu chanda kutoka, mwacha achukue jiko. Hongera sana mwanangu.
Ah, asante.
Kweli umechukua jiko?
Majirani kumbe wanaona mabaya na mazuri wanayaona pia.
Maana yake.
Kweli mtu anakunyima maneno ugali yako. Anakunyima nini?
Anakunyima maneno, akunyima hata kwenye maugali akunyima maneno.
Kwenye maneno. Ah, kweli.
Lakini kweli mwanangu umechukua jiko.
Ah, jiko baba nimechukua kweli. Ukiliona hilo jiko, ah, wewe mwenyewe utaenjoy, utasema kweli mwanangu umeanza kuwa na akili, yani sikukupeleka shule kwenda kushanga ubao na madawati.
Uko vizuri babangu.
Ndio.
Sina nyama huyo.
Tena hata bashasha yako ili sipoe, ngoja nilifuate jiko langu.
Hebu hivi tena kwanza mwanangu.
Yaani sitaki lipoe.
Kamlete mkwe nimuone haki ya Mungu. Kweli, kamlete mkwe. Haki ya Mungu mtoto huyu jamani. Yuko vizuri. Kwanza ana akili, halafu msomi.
Hili hapa baba.
Oh no.
Tena najichanga changa hapa. Siku mbili tatu hizi nichukue la gesi, nimechukua la mkaa kuanzia. Si nilikwambia habari zangu za kupanga eh?
Jamani.
Umeliona
Mimi nimesikia vibaya basi.
eh?
Mimi nimeambiwa umechukua jiko na maana jiko mchumba yake ya Mungu.
Jiko ndo hili na najichanga changa nachukua la gesi.
Jamani mwe.
Eh.
Naweza kushangaa mwanangu bado mdogo kweli achukue mchumba kweli?
Tena bado kabisa mimi nani mimi mke wa kwanza kidini wewe ndo atakao niolee. Na siwezi kuwa bila wewe.
Jamani mwanangu, kumbe binadamu wa mbea.
Eh.